Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Mambo vipi mwanafamilia wa Mino TV? Karibu na asante kwa kuendelea kutufuatilia. Tunakushukuru ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu, na ombi letu kuu kwako wewe ambaye bado hujasubscribe, tunakuomba tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini ili wa kwanza kupokea video zetu. Na kama ilivyo ada, sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunakusogezea habari mbalimbali ambazo zinazidi kutrend mitandaoni ili uweze kujua yote ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kubwa kutoka kwa mastaa wako pendwa. Usiku wa tarehe 30, moja ya video ambayo ilitrend sana mitandaoni na hadi sasa inaenda viral ni video iliyomuonesha ABDUKIBA akiwa na party pamoja na Diamond Platnumz kwenye show ya S2 Kids pale Kidimbwi. Na baadaye kidogo tena asubuhi hiyo ya tarehe 30 ikaonekana tena video ambayo ilimuonesha ABDUKIBA akiwa pamoja na Diamond Platnumz nyumbani kwa Diamond. Video ambayo iliwaacha watu midomo wazi. Watu wengi walipatwa na butwaa kwa kuwa hawakutegemea kumwona ABDUKIBA akiwa na Diamond Platnumz, kwa sababu usiku huo huo ambao ABDUKIBA alionekana na Diamond Platnumz ndio usiku ambao ALIKIBA ametoka kuchuana vikali na Diamond huko mitandaoni katika kutupiana maneno ambayo kuna ujumbe mzito aliotuma Diamond Platnumz kwa ALIKIBA ambao wengi waliuchukulia kama dharau kubwa kwa ALIKIBA. Sasa watu wakanajiuliza inakuwaje mdogo wake wa damu wa ALIKIBA anaonekana pamoja na Diamond Platnumz tena usiku huu huu eh? Bado hata hasira za ALIKIBA hazijaisha kutokana na maneno ambayo labda aliambiwa na Diamond Platnumz, mdogo wake wa damu anaonekana yuko pamoja na hasimu wake Diamond. Ukiachana na issue ya ABDUKIBA kuwa mdogo wa damu wa ALIKIBA, bado ni msanii ambaye yuko signed under Kings Music Record label ambayo iko chini ya ALIKIBA. Ni jambo la maajabu sana, wengi walishangazwa kuona ni maajabu sana mwanamuziki wa Kings Music kuonekana akiwa na Diamond Platnumz pamoja na pia bifu linaloendelea kati ya WCB na Kings linafahamika. ABDUKIBA tayari ametoa ufafanuzi wa kipi kilichotokea. Kama bado hujaiona video ya ABDUKIBA akielezea yaliyotokea, unaweza kubonyeza linki kwenye description ya video hii, itakupeleka moja kwa moja kwenye video ambayo ABDUKIBA anaelezea yaliyotokea usiku huo hadi akajikuta yuko na Diamond Platnumz, lakini pia wakaenjoy pamoja. Baada ya video hizo kuonekana mitandaoni na hayo mambo kuongelewa sana mitandaoni na page mbalimbali, watu walikuwa wanasubiri waone, je, ALIKIBA hana neno lolote atakaloliongea kuhusiana na hichi kinachoendelea kati ya mdogo wake na Diamond au inakuwaje? Kings Music record label ya ALIKIBA ambaye inamsimamia pia ABDUKIBA ina jambo lolote ambalo itatamka about hichi kinachoendelea au vipi? Moja ya vitu ambavyo vimeanza kuwashangaza wengi na hata sisi imetushangaza pia, kwa sababu tumeanza kufanya research kuangalia, je, ABDUKIBA na Kings pamoja na ALIKIBA, nikisema Kings namaanisha ABDUKIBA pamoja na record label yake, lakini pia pamoja na CEO wake ALIKIBA wako sawa, aidha kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho si kizuri baada ya kuonekana kwa zile video. Na tumegundua kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea nao mitandaoni huko kwa ABDUKIBA na ALIKIBA pamoja na Kings Music ambavyo labda vinaleta majibu ya kuna jambo linaloendelea hapa kati ambalo halipo sawa. Yawezekana halijaja wazi mitandaoni, lakini linaendelea chini kwa chini kwenye hiyo familia ya Kings Music, na hivi karibuni yawezekana tutakuja kujua mengi zaidi ambayo yanaendelea pale Kings. Labda mimi nikujuze baadhi ya vitu ambavyo tumevifanyia utafiti na tukavipata, like mambo ambayo yanaendelea Kings Music. Jambo la kwanza nataka ni kusomee the way wasanii wa Kings Music wanavyoandika kwenye bio zao. ABDUKIBA bio yake tangu siku ya jana mpaka leo kuna mabadiliko yanaonekana, kuna vitu ameviondoa. Lakini nadhani itakushangaza kusikia kwamba ABDUKIBA amemunfollow hadi ABDUKIBA amemunfollow hadi ALIKIBA kwenye Instagram. Kitu ambacho pia kinazidi kuleta maswali mengi. Kuna kipi ambacho kinaendelea haswa Kings Music? Naanza na kuisoma bio ya ALIKIBA the way alivyoandika kwenye Instagram. Bio ya ALIKIBA, yeye ni musician and band, ameandika owner and founder of Kings Music Record Label, alafu akaweka link ya kutazama kazi zake akaweka hapo chini. Hiyo ni bio ya King ALIKIBA. Lakini wa pili naomba nisome bio ya Tommy Flavour. Tommy Flavour yeye kwenye Instagram bio yake ameandika African musician proudly Tanzania, signed under Kings Music Record Label.
Akaandika pale email yake ya kubook kama unataka show, get it now, heir to the throne. Anaweka link pale ya albamu yake mpya. Hiyo ndo bio ya Tommy Flavour huko Instagram. Ina maana bio zao zinawatambulisha kwamba wao ni wasanii kutoka kwenye record label gani. Vanilla Music bio yake ameandika signed under Kings Music Records, stream now my music, akaweka link pale ambao utapata ngoma zake zote za Vanilla. Huyo ni Vanilla Music. Wa mwisho ni Keituga. Keituga yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika East African musician proudly Tanzania, signed under Kings Music Record Label, stream now my music, akaweka link hapo. Sasa Abdukiba yeye bio yake bwana imebadilika. Bio ya Abdukiba ameandika, yani Abdukiba ameweka tu email yake ya kubook, hajaandika kwamba yeye ni msanii kutoka record label gani, kafuta hiyo, yani ile signed under Kings Music Records yeye ameondoa, ameweka tu artist, akaweka pale email ya kubook ni abdukiba@gmail.com, akaweka stream now my music, alafu akaweka link. Ina maana hata ukitaka kumcheki Abdukiba kwa sasa huwezi kupitia uongozi wa Kings, unamcheki yeye moja kwa moja, kwa sababu hapa email yake ni ya kwake yeye moja kwa moja. Ni tofauti na vile tulivyoona email ambazo zipo kwenye bio za wasanii wenzie. Kwa hiyo maswali bado hapo yanaendelea kuwa mengi. Ni kipi ambacho kinaendelea kati ya Abdukiba na Kings Music? Wenzake Vanilla amesema yeye ni msanii ambaye yuko signed under Kings Music. Keituga hivyo hivyo, Alikiba mwenyewe ndio founder wa Kings Music na Tommy Flavour hivyo hivyo. Lakini Abdukiba yeye kaondoa hiyo signed under Kings Music. Ina maana ni design kama hayuko tena under Kings Music Record. Japokuwa ni taarifa ambazo bado hazijaona uhakika wa 100%, lakini kama utakuwa na time unaweza kuzama pia na wewe Instagram ujaribu kuendelea kufanya research na kuangalia, labda pia unaweza ukapata majibu ya moja na mbili. Lakini tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu tujue ni kipi haswa kinaendelea kati ya Alikiba, Abdukiba na Kings Music Record. Kuna jambo gani hapa kati ambalo linaendelea? Je, ile issue ya Diamond imeleta utata mzito au inakuwaje? Okay, ukiachana na hilo la bio, kuna hili ambalo nilikuambia kwamba ukienda kwenye Instagram ukijaribu kusearch kwa sasa, ukiingia kwenye ukurasa wa Abdukiba, ukiangalia watu ambao amewafollow Abdukiba, utagundua kwamba hajamfollow kaka yake Alikiba. Ukitafuta Alikiba kwenye wale following wa Abdukiba humuoni, wanakuambia no user found. Ina maana hata hajamfollow kaka yake. Lakini ukiingia kwenye wasanii wengine wote wa Kings Music, ukiangalia kwenye ukurasa wa Keituga amemfollow Alikiba, Tommy Flavour pia amemfollow Alikiba, Vanilla Music amemfollow Alikiba. Sasa inakuwaje kwa Abdukiba? Maswali haya bado yanazidi sana kichwani mwetu, si kwako tu kama unavyojiuliza wewe hapo, hata sisi pia tunajiuliza ni kipi ambacho haswa kinaendelea hapa kati ya Alikiba na mdogo wake Abdukiba. Kama nilivyokujuza hapo before, bado toka zile video zionekane, Alikiba hajaongea kitu chochote hata kumjibu Diamond, kwa sababu usiku ule Diamond ndo alikuwa wa mwisho kurusha madongo, lakini japo alirusha madongo mpaka leo Alikiba bado hajamjibu Diamond kutokana na yale maneno aliyoongea usiku ule ya kumwambia Alikiba, hata taarifa zangu na mkeo Amina nadhani unazo. Alikiba hajajibu hilo, na hata kuhusiana na zile video za Abdukiba bado hakuna announcement yote kutoka kwa Alikiba au uongozi wa Kings Music Record. Najua Kings Music ni lebo ambayo kama unavyojua ina wasanii wako takriban watano, ukianza na Alikiba, Abdukiba, Tommy Flavour, Keituga na Vanilla. Na kila msanii pale naamini ana meneja wake. Kwa hiyo labda tungesikia hata manager angeongea chochote, lakini hakuna hata upande wa management, hakuna manager ambaye ameongea neno lolote kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea right now. So mimi kazi yangu ni kuendelea kukusanua taarifa mbalimbali. Kama itakupendeza itakuwa vyema zaidi endapo utasubscribe YouTube channel yetu, maana nitahakikisha na kupa taarifa mbalimbali za yote yanaendelea kujiri kuchukua nafasi kubwa kwenye mitandao. But all the way kutoka Kings, hilo ndilo ambalo nilitaka nikueleze.
Ameondoa kwamba yuko signed under Kings Music Record kwenye Instagram page yake ABDUKIBA, lakini pia amemunfollow kaka yake ALIKIBA. Una lipi la kuniwekea kama maoni? Dondosha comment yako hapo chini tuendelee kupeana taarifa mbalimbali juu ya yote ambayo yanachukua nafasi kubwa mitandaoni.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,